Kwa nini uliamua kutokuvaa kofia? Ah, ulichana nywele. Naomba na mimi nichane nywele.
Kitanda kiko hapo chini. Chini hapo kabisa ni
Ah, sasa na mimi nina cha kwangu, usinitishe.
Wewe cha kwako?
Changu hichi.
Chako si cheusi.
Ndio, tunaweza kuendelea.
Wewe si mganga.
Nadhani tunaweza tukaendelea. How I looking like napokuwa kwenye video, kwenye habari, ili Watanzania wanione smart, najiandaa.
Like
Maandalizi muhimu hapa, naonekanaje? Vitu kama hivyo.
Poda je?
Katika
Chapa kapoda.
Kidogo huko nilivuka mambo ya utoto
Au afu kuna kipilipili huko pembeni.
Aweka basi kwenye chips ule. Sikia unapataga hela nani mchezo wa unapata hasara ya kunani kununua pilipili wakati una pilipili kichwani.
Sasa Nashangaa unakataga hizi kipilipili bila wakati kuna biashara.
Hiyo ni wewe kujaji uumbaji.
Unaweza ukatengeneza pilipili. Yaani wewe hujamjasiriamali, sema hujajijua tu bado.
Ah, ujasiri sina ila mali kidogo.
Una pilipili kipilipili nyingi.
Hivi ni kwa nini kwanza waandishi, especially waandishi wa habari?
Wamefanyaje?
Tuseme tu wale watu wa entertainment, achana na waandishi wa habari wale ambao wanaweza wao wanasema habari za sasa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha nini, mfano ujasiriamali kama ulivyosema ujasiriamali.
wa burudani
Karibu kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha ujasiriamali. Njoo sasa kwenye wale wa entertainment. Yeah, what's up? Yeah, everybody Tanzania nini? Hey. Wenzetu wanatuonaga vipi sijui wale.
Wajiona Marekani.
Hey, what's up? What's up?
WhatsApp nini? Ipo Facebook pia, kuna Twitter pia. Wewe WhatsApp, WhatsApp.
Banda. What's up? Ongea. Habari za saizi wapendwa.
Tukuelewe.
Katika habari za burudani na michezo. Mimi naitwa fulani Kanyanda, sio ishanipata hapo.
Yeah.
Na kwa nini tuna
In short wale wanapenda sana kujishaua. Si ndio mwisho wa siku wanalamba hadi ulimi.
Acha, acha. Acha kaka.
Eh?
Acha. Sasa
Dr. mtu analamba amekaa kama alikula pipi kona anamalizia na ule utamu wake.
Wanani lips. Oh, sio issue sana. Okay. Watu watajiuliza ni kwa nini tunachana nywele alafu tushaanza kipindi. Hichi ni kipindi ambacho ni kipindi huru.
Hapa tatu ile kitu kinahusu nini?
Kwa nini tunachana nywele wakati tupo live? Kwa sababu hizi ndo habari zenyewe, habari kamili ndo hii. Na pale ambapo wanapo
Yaani ingewezekana tungekuwa hata tunaoga tunafanya hivi vitu. Ndio tunaenda kuoga, Eh?
umeenda mbali sana. Mbali. Yaani hii ndo habari kamili. Na ndo maana hata ukienda kwenye interview unafanyiwa interview kabla ya interview. Na baada ya kupata break fupi pia unafanyiwa interview. Sasa ile interview ile ndo inakuwa nzuri. Kwa nini? Kwa sababu pale watu ndo wanaongea uhalisia wao.
Ni kweli.
Mfano wewe ni mtu wa maskendo skendo. Umeshaenda kwenye media pale. Una interview. Utasikia unaenda unaanza kutoa angalizo pale. Wewe mwanangu, usiniulize kuhusu Lux mwanangu. Ule mwanangu tulishazinguana naye hivi na hivi.
Sasa
ilikuwa tusimuongelee tutampa kiki.
Sasa hapo nampangia mwandishi sasa cha kuongea.
Sasa Hizo ndo interview zinavyokuwa. Kwa hiyo mwanangu, usiongelee kabisa issue zake yule, tuongee issue zetu tu wenyewe. Sawa sawa. Hapo tutaongelea nini? Hapo tuongelee mziki tu, mfano ni mwanamuziki labda. Hapa tuongelee tu mziki wangu na vitu kama hivyo.
Na
Kwa hiyo ile issue usiongelee ule ile ndio interview kali ambayo ile ingefanyika pale live.
Live, yani yale maneno anayoongea
Angekuwa live pale ndo angekuwa mazuri.
Hapo sawa.
Zile interview tunazoangalia zote fake tu.
Zile za kujiandaa.
Wanajiandaa.
Anaongea kabisa, oya ngoja nakuja hapo mpange mtu fulani nakuja nikiwa getini hapo nini leo. Anafungua geti.
Mwisho wa siku unakuta pale tupate wadhamini kidogo, tupate break fupi then tutarejea. Wakipata break tena wanarudi pale, wewe mwanangu, swali nimejibu vizuri.
Anauliza.
Wewe nimetiririka vizuri lakini
kwanza kabla kwanza nijie video kwanza nione. Sasa hiyo video hata haijaeditiwa utakuona kabla hata haija.
Na ndio maana ile mubashara ile tunakuwa na maangalizo mengi sana kabla ya kwenda live. Labda kwenye TV angalizo ni usitumie lugha ya matusi. Usitaje kampuni fulani, brand usitaje, uruhusiwi kufanya hivyo.
Yaani kwa hiyo hapo mwandishi anapangiwa vitu vya kufanya.
Sio mwandishi, yule mhojiwa.
Au ni Mhojiwa. Anashinda mwambia, anamwambia mwandishi.
Hasa underground kama nyie.
Mimi sio underground, mimi naitwa Lux.
Ah, okay, sawa.
Mimi sio underground, mimi naitwa Leo. Wewe kesho vipi bwana?
Hadi kesho kama kawa. Kwa hiyo sasa hasa kwa hawa wanalimitiwa dogo, usiongee kuhusu media fulani, hapo utakiwa kuitaja. Hapo cha kufanya ni kuongea vitu vinavyokuhusu wewe na usitumie lugha ya matusi. Hizo interview ziwekeni live huku.
Eh, hizo ndo zinazotakiwa, hizo ndo zenyewe hizo.
Yeah.
Eh, wewe anaongea, wewe rekodi kwanza, off record sijui vile Off camera, off camera kwanza.
Off camera.
Ngoja kwanza, tuna vitu kwa tunajadiliana na mtanga kwanza, maana sija kakazingua baadaye.
Eh, sija kazingua.
Unaona, maana mimi najua nini. Sasa hivyo ndio vitu vinavyotakiwa. Sasa vitu vinavyotakiwa vitaki vitoke.
Yaani hata mada yetu leo hatuelewi ni nini, ila tu tunaomba interview mnazozifanya nje ya kamera au nje ya tukio lenyewe, hizo ndo mturekodie, tunataka hizo. Hizi zingine tunazojua mnatuletea, mmeshazirekodi, mmesha edit, mshatoa, mshaongea, ndo mnakuja
Mshajipanga nini, kwa sababu hata mwandishi mwenyewe anataka kwenda kukizungumza anashinda kukizungumza. Sababu ushampangia vitu vya kuzungumza.
Unamlimit. Acheni watu wa
Interview haiwezi ikawa poa kiukweli.
Na ndio maana mimi napenda
Umeona nini tena mzee?
Mzigo, mzigo, oya mzigo, mzigo.
Mzigo wa nini? Kaiba mzigo gani?
Machungwa sijui yale. Yeah. Ah, viazi, viazi.
Sasa hao ndo wadhamini.
Chips.
Hao ndo wadhamini. Yaani hata katika interview inatakiwa iwe hivyo.
Iwepo.
Yaani katiza mtu kule, yani kitu cha tofauti tofauti lazima kwanza ushangae.
Tupate mshangao kidogo.
Eh, alafu unaendelea na nini?
What's going on? What's crack crack? What's up? Oh, yo, what's up? Ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa GMBO aka Kesho.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo hiyo ndio sheria ya watangazaji wa burudani, lazima wawe hivyo. Hiyo WhatsApp nini na nini na nini.
Lazima kwanza uonekane ni mtu wa
Na lamba lips.
Yani entertainment inaenda na ma entertainer au ma pretender. The way unavyoenda kufanya vitu lazima. Yeah, what's up, mambo vipi? Unaangalia kipindi hapa bomba kabisa cha burudani zetu, na leo nipo kitaani fulani hivi. Kwa nini na inakuwaje?
Yeah. You know?
Na leo tupo kitaani hapa tunapiga story mbili tatu na bwana Luxman.
Hapo sasa unaona sasa hata kuongea kwanza unabadilika.
Msanii wa Unabadilika. Yeah, what's up, yeah. Nini? Tupo mtaani leo tutapiga story na bwana Lux. Tuko mtaani leo tutapiga story na bwana Raxi aka Leo. Kesho hapa. Kesho juzi jana. Okay. Tuko mtaani leo tutapiga story na bwana Leo na mimi hapa naitwa GMBO Madam Classic aka Kesho. Ehe. Interview yetu itakuwa inaenda hivi kabisa, upata burudani huku, usikose kutupigia kwenye namba zetu na kutuma maoni yako
Unajua mtu mwingine anaweza akazima hata kama TV anaizima.
Link kwenye bio hapo chini. Nini?
Hata mimi mwenyewe naizima TV kwa sababu sikuelewi.
What the
Na amesha na angalia televisheni ya wanyama inaitwaje? Afrika Safari, Safari Channel ile.
Eh, sisi tunataja.
Yaani bwana niangalie kule Safari Channel ile.
Hiyo unaona zako wanyama, wanyama wajipange wale.
Eh.
Wanyama wanaishi real life.
Vizuri kiuhalisia.
And I see that.
Eh, pia anajifunza vitu vingi kupitia ile channel.
Hivi kujifunza, let's say hii zinakuja kutokana na watu ya kuwaona.
Eh, bwana, Kiswahili samani bwana. Mimi huku kwingine huku naponipeleka mimi mwenyewe.
Hapo mimi naongea na watazamaji.
Tanzania mwenyewe naongea tuna
Hivi hata TV yetu inaitwaje?
TV yetu.
Eh.
Leo na jana au
Asijui. Hichi kipindi kitakuwa kigumu.
Unknown, hakina jina.
Unknown. Haina shida kwa sababu unajua sometimes naye kukaa na kuongea inatupa ile nguvu na hamasa. Sisi ni wapiga picha, mimi mpiga picha, mpiga video. Sasa hapa kuna aina ya picha na kuna aina ya video. Kwa mfano hapa nishaingiza tangazo kwenye kipindi. Kwa mfano kuna picha za indoor zile za ndani ya nyumba.
Waambie kabisa, yaani ukisema picha indoor pia watafsirie, sio wote
Tunatumia maneno ambayo yaliletwa, yaliwekwa, sababu ndo tushazoea. Hata sasa hivi mtu akija hapa studio kwetu kupiga picha atakwambia photoshoot shilingi ngapi? Photoshoot.
Kwa hiyo namjibu kwa nini kwa?
Badala useme tu picha shilingi ngapi?
Kwanza hapo kachanganya Kiingereza na Kiswahili.
Eh, photoshoot shilingi ngapi? Photoshoot unamtajia bei ya photoshoot. Alafu anakuambia kuna picha za kawaida.
Ndio Na hizo zinaitwaje sasa leo?
Bado sehemu moja.
Kwa sababu
kuna picha za kawaida ndio wao wanavyosema, lakini mimi nanukuu. Ha, mbona bei kubwa? Haya, na zile picha za kawaida. Unashindwa kuelewa. Photoshoot Maana photoshoot ni kitendo kile tayari cha kupiga picha.
Na picha ya kawaida.
Na picha ya kawaida pia ni bado ni kwenye kile kile kitendo kimoja cha kupiga picha.
Picha.
Kwa hiyo nadhani tupate elimu. Haya, jana nilipata mteja mmoja. Alichukua neno quality akaja nalo.
Nataka picha quality.
Unapiga picha bei gani? Nikampa bei yangu ya picha. Kwa nini bei kubwa? Nikamwambia kwa sababu mimi napiga picha kwa bei hiyo kwa sababu kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Kitu gani unazingatia zaidi? Quality. Ehe, hiyo hicho. Nionyeshe picha za zenye quality. Ah, nikamwambia okay, sawa, picha zenye quality. Nikaingia kwenye files zangu pale za picha, nikamuonesha
picha zenye quality.
Na hizo ambazo hazina quality, nikamwambia hizo mimi sina, sipigi picha ambazo hazina quality. Sasa mimi nitajuaje ile yako kama ina quality? Mbona mimi naiona kawaida?
Ambayo ulizomuonyesha.
Niliyomuonesha. Na nilijitahidi kuzoom kabisa mpaka mwisho na aone Details, the way vipele sijui vinini nini vishimo shimo vya ngozi.
Aone.
Yaani details zionekane vizuri. Nikamwambia ehe, hii hapa iko na quality nzuri. Sasa kutokana na mimi pia kuna zile mapozi nini, sio zote utajua. Nyingine huwa tuna download picha. Na kama unavyojua picha ukidownload kutoka kwenye naniliu fulani unakuta zinashuka ile quality. Sasa hata ukizoom sana huwezi kupata details kama picha ambayo uko nayo ile halisi ambayo bado haijapostiwa popote. Maana bwana.
Baba vipi?
Oh yeah.
Katamu.
Okay, so Huyu Katakiwa restaurant.
Katakiwa.
Hapo Katakiwa hapo anajihusisha na vitu vya kula kula na ile ni lounge au lodge. Lounge. Okay, twende. Basi ukidownload picha yoyote hata iwe umefanyaje lazima tu itashuka ile quality. Sasa mimi nikaangalia zile picha ambazo nilidownload kwa ajili ya mapozi,
Ukamuonyesha hizi
nikazoom na ile pia nikaizoom, alafu nilivyoizoom nikamuonesha the way inaanza kuwa na blur. Nikamwambia ehe, muona hii picha hii unaionaje? Akasema ina quality. Nikatoa nikamuonesha yangu, nikamwambia yangu hii vipi? Kwa sababu yangu mimi ilikuwa na background nyeupe tu, haina kitu. Ile picha nilikuwa namuonesha ilikuwa na background ya I think ya orange, ilikuwa ya orange. Lakini ukizoom ile picha unaona the way ile blur inavyokuwa inaonesha onesha, yani details zinakuwa zimepotea, zimekufa in short. Sasa yeye akasema ile yenye rangi rangi Yenye yani I mean ile Niliyo download ile ndio ina quality.
ndio ina quality. Yenye quality. Yenye
Hii yangu haina quality. Nikamwambia bosi, unajua nini maana ya quality? Wewe ni mwanachuo sasa nakwambia, mwaka wa pili.
Hii mbona
Unajua nini maana ya quality? Quality mimi sinajua tu kama hivyo, hiyo picha naiona ndio ina quality. Hii ya kwako sioni kama ina quality.
Kwa ile background ndio quality, si ndio? Kubadilisha au?
Nikamwambia sasa sikiliza nikufundishe. Quality inamaanisha hii picha naizoom. Nikizoom, angalia details, angalia mtu the way anavyoonekana mwanzo mpaka mwisho bila blur wala mikwaruzo. Alafu nikazoom na ile nyingine nikamwambia angalia na hii. Unaona kabisa huyu mtu angalia alipoishia.
Haonekani mdomo unaonekana.
Unaona kama bla bla, yani kama focus focus, wenye portrait wanajua wanatumia masimu. Nataka iwe kama portrait zile bla bla. Unaona bla, yani mtu haonekani ule uhalisia. Nikamwambia haya. Umeona hii inaonekana vizuri au vibaya? Ah, hiyo haionekani vizuri. Hii inaonekana vizuri. Nikamwambia hii ndio maana ya quality. Iwe na ile HD, high definition iwepo kwenye picha, kwamba nikizoom hadi jicho naliona vizuri, jicho ni hili, halina uchafu uchafu aina yoyote. Kwa hiyo nikamfundisha Akanielewa, na alivyonielewa akapiga na picha pia, na akasema na mimi nataka picha yenye quality.
Akakuelewa.
Nilishukuru kwamba niliweza kumfundisha na akanielewa.
Ulimpa elimu.
Nilimpa ka elimu
Kwa toka anatoka kwa nyumbani kwake quality, naenda kupiga picha Yenye quality, Lakini hakuwa kujua quality ni maana yake ni nini.
alibeba neno quality, Yenye quality. Lakini hajui. Na mimi nikamfafanulia kwa kiwango changu ninachokielewa, maana sina ukomo, kila kitu hakina ukomo wa uelewa. Kila mtu ana ukomo wa uelewa wake yeye, ila uelewa hauna mwisho.
Umefanya jambo jema na la maana kwa sababu
Mahana la mahana.
La maana.
No, no.
La nini?
Na wewe unaharibu Kiswahili. Maana sio mahana.
Mimi si bwana, mimi kidogo nina shida. Ushanielewa, hata mtazamaji kashanielewa.
Una shida, kila mtu ana shida zake, tukieleza hapa hatumalizi.
Sababu umefanya kitu cha kiungwana, umemwelewesha akakuelewa, mwisho siku ile ndio inavyotakiwa mfanyabiashara awe hivyo.
Okay, sawa, kumwelewesha ili aelewe.
Sio mfanya biashara unaenda kwenye biashara yake unamwelekeza, inawezekana hata yeye mwenyewe akawa hajui, ila wewe unamwelekeza, lakini yeye akajifanya anafanyaje?
Alafu Anajua.
Anajua. Mwisho wa siku anakosa kufanya biashara, yule mteja anaondoka kwa sababu anaonekana hamna mfanya biashara.
Kuna vitu vingi inatakiwa watu wapate elimu ya biashara wanaoifanya. Nilikuwa nafanya research mwenyewe tu katika maisha ya kawaida, nikipita stationery hizi, ila nimegundua watu wengi stationery wanakaa kwa sababu wanaweza kutumia kompyuta kuprint,
Ila kuna vitu havieleweki kabisa.
kuprint na kutoa kopi, ndio kitu wanachokielewa wao, lakini watu wengi hawana elimu ya vitu ambavyo wanavifanya, wanafanya kwa mazoea. Kwa hiyo nilijaribu kwenda tuna kidude changu ambacho nimekidesign, nikawa nahitaji, ona unaniangalia.
Ah, nakuchungulia ndevu hizi, naona sasa hivi na ushirikiano sasa. Ah, twende.
Eh, unafeli. Ndevu zangu zinakuhusu nini? Sisi tupo kwenye kipindi bana.
Twende.
Kwa hiyo nikajaribu kumwambia bwana, nataka hiyo unitolee double side. Double side. Picha ni moja, nataka itoke pande zote za karatasi. Ah, hii inabidi ni print kwanza hii alafu ni scan. Yaani anatumia lugha ambazo mwenyewe
Anavyoelewa yeye.
Anahisi anafanya utaalamu. Anichanganye na maneno ili mimi niamini kweli kuna mtu hapa.
Kuna mtaalamu hapa.
Kama kuna mtaalamu kwamba atafanya process hii. Kwa hiyo hii lazima itakuwa na cost kwa sababu nitaiprint kwanza. Bei ya kuprint ni kiasi fulani. Ila inabidi ni scan tena, nikisha scan sasa ndo nije ni print upande wa pili. Nikamwambia eh,
Yaani kwanza anafanya kazi, anataka kufanya kazi kubwa ambayo yani
unataka unizunguke? Yaani kwenye akili yangu nikawa nasema anataka nizunguke ili apate hela nyingi.
Si ndio hivyo? Ila kumbe haelewi.
Nikamwambia nini kuhusu kuskani, kwa sababu hii picha ni moja, nataka itoke pande zote. Utatumia karatasi hii, utaiweka, utaprint, utageuza karatasi upande wa pili, utaprint tena. Haya, hiyo kuskani inatokea wapi?
Inatoka wapi? Mbona unataka kuleta kulipa nani hapa?
Ah, naona mpuuzi huyu. Kumbe unaweza ukaigeuza ikatoka upande wa pili. Sasa ikaonekana mimi ndo mtaalamu sasa. Kumbe unaweza ukaigeuza ikatoka na upande wa pili hivyo. Ah, okay.
Yaani hayo ndio yale mambo hadi ya hospitali, mtu anapelekwa pale hospitali hajui chochote.
Ah, sasa Tuwaombe tu bwana, ndugu zetu, wazazi, ndugu, majamaa, marafiki, sio kama wewe ni daktari unajua dawa vizuri na kuna mwanao pale hajui chochote
Anadunga sindano. Na ana kazi, yuko nyumbani tu anaosha vyombo, anapika.
hana kazi, unamchukua unakuja tu kumleta pale, anatupa tu maparacetamol bila mpango na madawa ambayo hayapo kwenye
Mara unaumwa malaria na kupewa dawa ya kichocho.
Watu wengi wanaenda kufanya hivyo vitu kwa mazoea tu, kwamba mtu akiumwa kichwa mpe headaches, mtu akitaka akisema ana maumivu mpe Panadol. Sio sahihi. Sisi tunahitaji watu ambao wana utaalamu, yaani hata si, licha ya hizo tu nani pharmacy tunazoendaenda hizo, na kuna baadhi ya hospitali hakuna wataalamu, yaani watu wanaenda pale kindugundugu, mjomba, mchukue bwana huyu mwelekeze dawa mbili tatu hapa afanye kazi. Hii ni miili.
Alafu wenye utaalamu wako mtaani
wapo, hawana ajira, hawana ajira. Ajira zinaenda kwa ndugu zao ambao hawana hiyo elimu. Ni kwamba tu akienda pale, wewe mjomba, huwezi kushindwa. Mtu akiumwa kichwa kuna headaches, kuna nini, unaona, oya, kuna manzi nao wanaona kama buchani hapa.
Acha awache tu hao, haina shida.
Ah, nawe sasa hichi kipindi chako kitanishinda hata maji.
Maji nimekununulia juisi kubwa hiyo mzee, Mwenyewe Mwenyewe wapi bwana na wewe?
Umenunulia nani? Nimenunua mwenyewe boya.
Yaani nakununulia juisi hapo tena Unaniaibisha mbele ya watazamaji.
Kuaibisha mbele ya watazamaji. Uliweka ile simu chaji?
Nimeiweka hiyo. Hiyo kamera ina rekodi dakika ngapi?
Hiyo. Kuna nusu saa ilipita.
Ah, bado dakika 19.
Hebu tuendelee. Eh, tupo live.
Tupo live.
Tunaendelea kurekodi, hatukati chochote.
Bila chenga.
Yeah.
Haya. Tuende naombea. Tuendelee naombea.
Karibu sana mpenzi mtazamaji ambao unanitazama hivi sasa. Mimi naitwa Jumbo Maradem Classic Classic from sehemu fulani ambayo sitaitaja, nitaihifadhi. Leo nipo na Mr.
Leo.
Leo nipo na Mr. Leo. Kwa hiyo leo ni leo, asemaye kesho ni mjanja au muongo,
Na mwenyewe ndio kesho.
Na mimi ndo kesho, kesho yako usiojua future. Call me future. Mimi nitakuwa future yako for the next time.
Tulikuwa kwenye kipindi chetu ambacho hakijulikani jina. Usikose kutufuatilia kwenye vipindi vyetu vingine ambavyo vitakosa majina na kupata majina humo humo. Yote kwa yote ni safi kabisa.
Kwa vipi majina mtatoa nyinyi?
Leo na kesho zote ni siku.
Utatuandikia hapo kwenye comment hapo.
Ya, Ziangaliwe pale.
Jina gani?
Tutengenezeni kipindi.
Tutengenezeni bwana. Si hata tuelewi.
Hatuelewi. Sisi tutaongea vile tuna feel tu. Kama tutakukera unaweza uka left. Na kama tutakuvuta kama Dayna Nyange itakuwa unyama pia zaidi.
Kabisa.
Call me Jibina, the one and only. Pu, pu, pu. Skri, pa, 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 pa. Mwisho.
Nite Laxman aka Leo.
Yeah.
Hivyo.
Tulikuwa hapa Family Pro Photo Studio na pia tuna space kama hivyo unaona tunajivinjari, tuna enjoy maisha yetu kwa sababu ni kwetu. Na wewe kama una vitu vyako unaweza kukaribia hapa. Mambo ikawa safi kabisa.
Njoo upige picha ili uweke kumbukumbu nzuri ya maisha yako.
Yeah, weka kumbukumbu.
Sio unaishi tunaishi kama vile
Jidanganye, mimi nina simu, mimi nina nini, simu ni nini? Piga picha kali babu.
Kabisa.
Ili unajua picha, hebu kuwe tusimalize kipindi, turudi nyuma kwanza. Unajua picha ikiwa nzuri,
Umesema turudi nyuma. Mbona turudi unasema picha inakuwa nzuri?
Kimaongezi. Unajua picha ikishakuwa nzuri, umeipiga picha ikawa na quality nzuri, hata kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakupandisha. Kuna respect inapatikana wao, huyu anaelewa anachokifanya.
Sio unapiga picha.
Sasa wewe ni mfanyabiashara, ngoja tufanye kitu kimoja. Labda wewe ni mfanyabiashara either wa nini tufanye? Mfanyabiashara wa nini? Sio hivyo tu, hata mpiga picha mwenyewe hana profile nzuri. Mpiga picha hana picha nzuri. Sasa wewe mpiga picha unaweka DP maua. Unaweka DP Kinyau.
Mpiga picha ana picha.
Unaweka DP kimbwa. Kwa hiyo unajua maana ya DP, ile profile ni utambulisho wako. Kwa hiyo wewe unaweka kambwa pale, wewe ni kambwa.
Na wewe utakuwa mbwa.
Wewe unaweka ka kiatu pale, wewe ni ka kiatu.
Wewe ni kiatu.
Kuna wale wanaweka tu maua, tu maua na wewe ni Utaliwa na nyuki.
Basi wewe ni maua. Kabisa.
Hivi nyuki wanakula maua?
Nyuki. Nyuki sina nani kamili, ila nyuki anakaa kwenye maua.
Una huwezi kuwa nayo, una.
In short kwamba
Kuona hivyo DP bwana, lakini profile nzuri, tupige portraits, picha kali ikuoneshe utambulisho wako. Hata nje, hata mtu anakuja anachukua namba yako pale, the way akicheki pale profile anayo amempata mtu halisi. Kuna wengine sasa
Huo ni userious unaita.
Sura ni ya baba. Hatukatai. Sura ni ya baba. Kama sura ni ya baba, ndio tuwekee viatu.
Haiko serious kabisa.
Sura ya baba sawa, ndio tuwekee tu katuni katuni fulani.
Yaani weka sura yako watu Waendelee kukufahamu.
Weka sura yako. Maana ile profile picture ni utambulisho wako wewe, tuone wewe.
Sasa unaweka nyau, sijui unaweka kiatu, sijui unaweka jiweke.
Weka kanyau, ni kitu halisi. Basi Kama watu wameshindwa kukuweka, jiweke.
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 Au unataka kuwekwa?
Kupostiwa lakini.